Nianze kwa kukufahamu vizuri, jina lako kamili ni nani? Maana mimi nakujua kwa jina la Ushindi Park.
Ndiyo, jina langu la Kikorea ni Sungha Park. Maana yake ni ushindi nzuri.
Oh,
Maana zao ni sawasawa. Kwa hiyo nilitengeneza jina la Kiswahili kwa ushindi mwenyewe.
eh,
Oh, safi sana.
Unaonaje? Jina nzuri?
nzuri nzuri nzuri, nzuri sana.
Asante sana. Maana yake ni kama ushindi katika jina la Yesu Kristo kama hivi.
Sasa
Oh, we ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo na washukuru wazazi wangu wamenipa
mm,
jina nzuri, jina nzuri.
ah,
Jina la maana wote tunataka ushindi kwenye maisha yetu.
Ndiyo maisha yetu.
aha,
Nakutakia ushindi.
na
Nashukuru sana na Mungu atupe ushindi sote.
Amina, asante.
Sasa Ushindi, ulikuja Tanzania mwaka gani?
Nilikuja mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa 2013. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
oh,
Nilisoma kama kwa semesti moja kwa sababu nilipokuwa mwanafunzi wa chuo cha Korea, nchi yangu walinisaidia kuja Tanzania kwa masomo. Kwa hiyo nilienda Tanzania na nilisoma kwa kama semesti moja tu.
mm,
Halafu mara ya mbili ilikuwa 2018.
mhm,
Nilikaa kama mwezi miwili kama hivi.
Mara ya kwanza ulikaa miezi mingapi? Ni semester ilikuwa na muda gani?
Ilikuwa mwezi mitano.
miezi 5.
Kwa hiyo pamoja ni mwezi misaba.
Oh. KISWAHILI ulikijua katika ile mara ya kwanza ama mara ya pili?
Ndiyo. Mimi mjanja, si ndio?
Miezi 7 pekee imekufanya ujue KISWAHILI hivi?
Lakini major yangu nilipokuwa chuo kikuu ilikuwa masomo ya Afrika Mashariki.
Mm, okay.
Kwa hiyo nilianza kujifunza KISWAHILI nilipokuwa mwanafunzi wa chuo
Mhm.
kikuu.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ulimalizia Korea masomo.
Nilijimaliza.
Aha. Sawa sawa. Kabla ya kuja huku Tanzania, ulikuwa una mtazamo gani kuhusiana na Afrika?
Mtazamo. Nilifikiri kuhusu Afrika muda mrefu sana kwa sababu nilipokuwa mtoto kama mdogo, ndoto yangu ilikuwa kwenda Afrika.
Mm,
Nilitaka kuwa mwalimu wa Afrika kwa ajili ya watoto wa Afrika.
mm,
Ndoto yangu ni kupa maendelezo ya elimu. Kwa hiyo nilifikiri Afrika ni kama ndoto yangu.
aha,
Imekuwa ndoto yangu. Alafu nilifikiri kama Afrika ni maskini sana, lakini nilipokuja Tanzania nimependa zaidi na kabla ya kuja.
mm, ah,
Napenda sana.
okay.
Kitu gani ambacho kilikushangaza ulipokuja Tanzania?
Vitu vingi sana. Kama nilipokuja Tanzania, kuna bajaji na basi kwa sababu hapa katika Korea hakuna bajaji.
Bajaji.
Kwa hiyo nilishangaa na hata basi.
Mm.
Na nilipokuja chuo kikuu cha Dar es Salaam, umeme imekata mara nyingi sana.
Ah,
Kwa hiyo nilishangaa. Kumbe umeme imekata tena. Alafu maji, hata maji haitoshi.
Ah, okay.
Kwa hiyo sikuweza kuoga kila siku.
Oh.
Lakini nilizoea. Hata kuna kama watu wengi walinisalimia.
Eh.
Siku moja, siku ya kwanza nilisikia kama kwa nini wanasalimia muda mrefu?
Eh.
Nilishangaa sana kwa sababu wanauliza kama habari za asubuhi na habari za masomo na wazazi wako, habari za kwako, wewe mzima, salama, poa, mia mia, kila kitu. Kwa hiyo nilisikia katika Korea tunasema kama anyang tu, hatugusa mkono, alafu tuna ni muda mfupi sana, lakini Tanzania watu wengi wanauliza nyingi, kwa hiyo nilishangaa, lakini hata nilizoea.
Mm. Ah, ulizoea.
Napenda sana.
Okay.
Inaonekana kama upendo, si ndio?
Yeah, kweli kweli. Tunapenda kujuana hali, kujuliana hali, mmeamkaje kwenu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kule Korea umeme ukatika ni mara chache ama haitokei kabisa?
Haitokei kabisa.
Ah.
Nilipokuwa mtoto ilikata kama mara ya mbili
Eh.
Ah.
miongoni mwa maisha zote.
Katika maisha yako yote umekatika umeme mara mbili unakumbuka?
Nakumbuka kama hivi kwa sababu kuna mvua nyingi iliyanyesha imekata.
Eh. Ah, okay. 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 Ulipo
Mara chache sana.
Mara chache sana. Ulipokuja Tanzania, Watanzania walikupokeaje?
Walinipokea vizuri sana na washukuru sana.
eh.
Nafikiri Watanzania ni wema kabisa. Kama kwa sababu nilikuwa na rafiki wa Tanzania wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo walinipenda na walinisaidia kama kwa kuzoea katika Tanzania, hata walinisaidia kama kuongea kwa Kiswahili
Mm.
na washukuru sana.
Mwanzoni kabisa ulipokuja, ulikuwa unawasiliana vipi na watu ambao hawajui Kiingereza?
Wasiliana nilipokuja Tanzania mara ya kwanza sikuweza kuongea kwa Kiswahili. Kwa hiyo nilijaribu kuongea kwa Kiswahili, lakini mimi nilikuwa kama mtoto mchanga, baby.
Eh.
Kwa hiyo sikuweza.
Eh.
Kwa hiyo nilipokuja mara ya kwanza nilifundisha watoto kucheza kudensi.
Eh.
Nilifanya kama volunteer work kwa ajili ya watoto pamoja na mchungaji. Kwa hiyo nilifundisha kucheza kudensi tu kwa sababu nikicheza kudensi wanaweza kufuata mimi, si ndio?
Mm. Yeah.
Hata bila kuongea niliwafundisha kucheza kudensi, lakini watoto walikuwa walimu nzuri, kwa hiyo wamenifundisha sana.
Mm.
Kwa hiyo nimeendeleza Kiswahili
Safi sana.
kwa muda imepita.
Ah, aha.
Chakula cha Korea na Tanzania hakifanani. Ilikuchukua muda gani kuzoea chakula cha huku Tanzania?
Kwa mimi sijachukua muda.
Ah,
Hata mara ya kwanza, hata siku ya kwanza nilipenda kula chakula cha Tanzania. Napenda sana chakula cha Tanzania kama mishikaki na chipsi mayai, wali kuku, matunda, kila kitu. Lakini kwa ugali imechukua muda sana.
kuzoea.
Lakini sasa nimependa sana ugali, nimezoea hata ugali. Mimi karibu na Mbongo, si ndio?
Ah.
Wewe karibu na Mbongo kabisa. Ulikuwa unaweza kupika mwenyewe chakula cha Kitanzania ulipokuwa huku?
Ni mimi ni si nzuri kwa kupika Chakula mama yangu anaweza vizuri, lakini mimi si nzuri kwa kupika, kwa hiyo siwezi kutengeneza, lakini naweza tengeneza chipsi mayai.
Mm. Ah, okay.
Ni si ngumu, si ndio?
Sio ngumu, si unageuza geuza tu kidogo imeiva.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo nawatambulisha chipsi mayai kwa ajili ya Wakorea.
Oh,
Wanakipenda sana.
Kweli huko umeshawahi kupika chipsi?
Chipsi na mayai wanapenda sana, ni tamu sana, si ndio?
Yeah, sana sana.
Nimekimisi jamani.
Umekimisi cha huku eh?
Ndio.
Okay, sawa. Hali ya hewa ikoje? Dar es Salaam ni joto sana, ilikusumbua?
Hali ya hewa ni tofauti kabisa kwa Korea.
yeah.
Kwa mimi sipendi joto, lakini nilipokuja Dar es Salaam ilikuwa joto sana.
Mm.
Kwa hiyo sikupenda, lakini unajua Iringa na Lushoto na Moshi hali ya hewa nzuri sana. Kwa hiyo nilitembelea mara nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi Tanzania nataka kuishi katika Moshi au Iringa au Lushoto.
Okay.
Da hupataki kabisa.
Da, napenda kwa sababu nina rafiki wengi katika Dar, lakini kwa hali ya hewa ni ngumu
Yote. Like,
Ni ngumu, ni ngumu.
kidogo. Eh, lakini napenda.
Ah. Ah, okay. Oh.
Nilizoea.
Okay. Sawa, ni vizuri kabisa huko Lushoto, Moshi ni sehemu nzuri sana za kuishi.
Asante. Eh, ndiyo sehemu nzuri.
Yeah. Okay, sawa. So ilikuchukua muda gani ukaweza kuongea Kiswahili kama hivi tunavyoongea sasa hivi?
Imechukua muda si mrefu kwa sababu kama nilivyoambia watu wengi wamenisaidia, alafu nilipenda kuongea kwa Kiswahili, si Kiingereza katika Tanzania pamoja na Wabongo.
mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu mara nyingi sana, wamenisaidia sana. Kwa hiyo imechukua muda si mrefu.
Mm.
Niliendeleza kila siku.
Oh yeah.
Mimi mjanja.
Wewe ni mjanja na
Asante.
unaelewa haraka. Sasa unajua Ushindi, kuna watu huku Tanzania wanaishi huku wana miaka mingi sana, wageni, lakini hawajui kuongea kama unavyoongea wewe, na siku zote wapo huku.
Hawajui?
Yeah, kabisa. Yani ni kabisa kuna watu wa huku huku kabisa wamekaa miaka mingi lakini hawawezi kuzungumza Kiswahili.
Jamani, Kiswahili ni kizuri. Na hakika wakiweza kuongea Kiswahili watafurahi sana.
Nadhani sana kwa sababu wanapata shida na sisi Watanzania wengi, Wabongo wengi wanapenda kusikia mtu akiongea lugha yao kama hivi.
Eh,
Wewe Ushindi watakupenda sana.
ndiyo. Wataweza rafiki, ndio.
Yeah, kabisa kabisa.
Eh, lakini
Kwa hiyo ni jambo nikupe sifa wewe kwa kuweza kukiongea Kiswahili kama hivi unavyoongea kabisa.
asante. Nakushukuru.
Ushindi, wa Korea ni wazuri sana kwa sababu tunaangalia movie, tunaangalia series, hata wewe pia ni mrembo. Ulipokuwa huku wanaume wa kibongo hawakukusumbua, lakini wewe
Asante. Ehe, ndio, mara nyingi sana. Si wachache, watu wengi waliniita kama Mchina.
Yeah.
Ndio, mara moja Mchina kama hivi.
Eh.
Sikupenda sana, kwa hiyo mimi si Mchina, mimi Mkorea kama hivi. Mimi Mkorea Mbongo, usiniite kama vile.
Mm. Eh.
Alafu watu wengi, Wabongo wengi waliniuliza kama una mchumba au nataka kukuua kama hivi. Mara ya kwanza nilisikia kama shock.
Eh. Mm.
Kwa sababu nilishangaa kwa sababu katika Korea ini si kama kawaida.
Eh.
Mara ya kwanza tukitana mara ya kwanza hatuuliza kama nataka kukuoa. Ni tabia mbaya katika Korea.
Mm.
Kwa hiyo nilishock, lakini nimezoea pia. Kwa hiyo nilifikiri kama wananipenda sana. Mimi nina baraka sana, napenda sana. Kwa hiyo nilisema kama asante.
Yeah.
Mimi napenda lakini mimi nina mchumba wangu, na hata mara nyingi nilisema kama mimi nimeshaolewa, samahani.
Mm.
Ndio. Niliwadanganya.
Oh, okay. Lakini mchumba unaye?
Mimi bado sijaolewa bado.
Lakini mchumba unaye? Mpenzi?
Sijana kwa sasa.
Hauna? Kwa sasa Ushindi ni single girl.
Ndio. Mungu akipenda nitaweza kutafuta mtu mzuri.
Wewe utafuti bana, unatafutwa wewe.
Amina, nakushukuru.
Wewe hauwezi tafuta, watu wengi watakutafuta. Kwa hiyo kila laheri.
Ndiyo, amina. Katika Korea watu wengi wanaolewa muda ni imechelewa, kama zaidi na 30, miaka 30, umri ya 30.
Kwa nini? Mm. Kwa nini?
Ini kama kawaida, nafikiri kwa sababu kuna kazi nyingi, alafu tunasoma kwa muda nyingi, kwa hiyo inachelewa kwa kuolewa au kuoa hata.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Okay. Kwa hiyo watu wa umri kama wako sasa hivi wako busy kwenye kazi au masomo, hawana muda na mambo. Okay.
Ndiyo, halafu tunahitaji hela nyingi sana kwa ajili ya
Eh,
kuolewa au kuoa. Kwa hiyo inachukua muda sana kwa kuandaa.
eh.
Ni matatizo kubwa.
Lakini huku kwetu kwenye masuala ya kuolewa, mwanaume ndio ambaye anahitaji kuwa na hela nyingi kugharamika zaidi na kutoa mahari. Huko ikoje?
Ni nusu nusu, kama wanaume lazima wanaandaa hela kwa ajili ya kama nyumba, lakini hata wasichana lazima wanaandaa hela kwa sababu wanahitaji kwa kama wedding au kama vitu ndani ya nyumba.
Ah, okay. Mm. Eh. Mm. Naam.
Wasichana wanaandaa vitu vingi, vitu vyote.
Okay.
Umenielewa?
Naam. Okay.
Kwa hiyo inahitaji muda nyingi kwa kuandaa.
Kujiandaa.
Kujiandaa, sio? Okay, sawa. Ushindi, uliporudi Korea na sasa hivi upo huko, una miss nini? Vitu gani unavikumbuka sana hapa Tanzania?
Hata nimekumbuka kila kitu kama mazingira au kama nature, mawingu au bahari au matunda, kwa sababu napenda kama embe na nanasi, peshani, ndizi, matunda mazuri katika Tanzania.
Yeah. Mm.
Halafu bongo flavor.
Oh.
Ehe. Halafu kuliko zote nimemiss rafiki yangu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nilikuja Korea, niliota ndoto mara nyingi kwa kama ndoto ya Tanzania.
Okay. Mm.
Nililia sana.
Oh, pole.
Ndani ya ndoto yangu nilipolala niliota kama niliongea kwa Kiswahili ndani ya ndoto.
Aya, ukalia. Oh.
Umenielewa?
Uliota Kiswahili.
Ndio. Hakika.
Oh, I see. Pole pole.
Nimekumbuka sana.
Aha.
Asante.
Umesema umemiss Bongo Flava. Mziki gani, wasanii gani ambao ulikuwa unawapenda wewe? Hebu niambie.
Napenda Diamond sana.
Ah.
Diamond Platnumz.
Kwa nini? Huyo tu ama kuna mwingine?
Mtu mwingine, nilipokuwa Tanzania kama 2013, wimbo hii ni maarufu kama Majanga, mbona Majanga.
Mm.
Unaijua?
Snura.
Mimi siwezi kuimba vizuri.
Wimbo wa Snura huo unaitwa Majanga.
Halafu kama Diamond pia.
Oh.
Nilipokuja 2013, you're my number one, number one, number one, number one. Unajua number one ni maarufu.
Yeah, kabisa. Ni maarufu sana.
Sasa hizi nasikia mara nyingi kama Simba Baba Lao, Chibu Baba Lao, Magufuli Baba Lao na Shusha Shusha.
Mm.
Mara nyingi sana napenda Diamond sana. Ni mzuri.
Oh, okay. Okay. Safi, safi sana. Na mashabiki wake wakisikia na yeye mwenyewe bila shaka atafurahi kwa sababu ni kitu kizuri
Siku moja nataka kumtana.
kukutana naye. Basi itatokea siku moja.
Kweli?
Itatokea siku moja kabisa. Na au mimi nitafanya mpango kukutana naye.
Kweli?
Eh,
Ni nzuri.
ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu.
Niliona picha kwenye SNS yako, Insta yako.
Eh, yeah. Yeah.
Na hata kama chatting, kuchati, si ndio?
Yeah.
Nakuonea wivu baba. Nitambulishe.
Usijali, hiyo niachie mimi, niachie mimi.
Asante.
Haya. So utarudi tena Tanzania Ushindi?
Sijui bado kwa sababu kuna matatizo sana kama corona kama hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuchukua ndege kwa sasa hizi,
Mm.
lakini Mungu akipenda nataka kurudi mapema.
Okay.
Niumbie kwa Mungu. Nimemisi sana.
Tumuombe corona iishe kabisa ili dunia irudi kama kawaida.
Ndiyo, amina.
Yeah. Yeah.
Itakuwa nzuri, nitafurahi nikirudi tena.
Ukirudi utakuja kusoma ama kufundisha watoto?
Nikirudi nataka kufanya kazi ya kwa ajili ya watoto kama kufundisha na kupa maendelezo ya elimu.
Oh. Mm. Oh.
Na sasa hivi huko Ushindi unafanya kazi gani? Naona kama unafundisha pia.
Ndiyo, mimi ni mwalimu katika Tanzania, no, katika Korea.
Yeah.
Kwa hiyo nafundisha watoto au wakubwa pia.
Mm. Unafundisha nini?
Nafundisha kama subject nyingi kama Kiingereza na mathematics pia na Kikorea.
Mm. Oh.
Okay.
Mimi mjanja.
Ah, we ni mjanja sana.
Ndio, naweza kufundisha vitu vingi.
Ah, kwa sababu combination ya mtu anayefundisha Kiingereza na mathematics ni nadra sana, ni nadra.
Ndio.
Eh, kwa sababu mwalimu wa lugha atakuwa na lugha tu na mwalimu wa mathematics ama hesabu atakuwa labda na sayansi.
Ndiyo.
So Mm.
Mimi originally mimi ni mwalimu ya Kiingereza, lakini watoto wangu, wanafunzi wangu hawawezi vizuri kwa mathematics, wanasikia ngumu, kwa hiyo waliniambia nisaidie hata mathematics.
Oh. Oh. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hata mimi napenda mathematics, kwa hiyo nilianza kufundisha pia.
Oh. Uh-huh.
Wow. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nakushukuru.
Nimefuatilia peji yako ya Instagram. Naona wewe ni mtu wa mazoezi, unabeba vyuma.
Kumbe unajua.
Yeah.
Nafurahi. Ndiyo, mimi napenda kufanya mazoezi kwa sababu nilipokuwa mdogo sijakuwa na nguvu.
Yeah.
Afya yangu si nzuri.
Mm.
Kwa hiyo halafu nilipokuwa katika Japani
Oh, pole.
nilizimia katika kwenye ndege
Oh,
ya Japani. Kwa hiyo baada ya siku ile nilitaka kuanzia mazoezi kwa ajili ya afya yangu. Kwa hiyo nimefanya mazoezi kwa bidii, sasa hizi afya yangu ni nzuri kama simba.
okay. Oh,
Mimi nina nguvu.
Uko na nguvu, uko na nguvu sasa hivi.
Hata nilipanda Kilimanjaro.
Ulienda mpaka juu?
Mpaka juu kabisa.
Wewe usiniambie Uhuru, Ushindi, ulienda Uhuru Peak.
Si Uhuru, lakini unajua kuna peak tatu.
Yes, iko. Yeah.
Nilifika baada ya Uhuru.
Oh, kabla.
Kabla ya Uhuru. Nimesahau jina.
Okay.
Kabla ya Uhuru. Halafu nilifikiri kama hapa ni Uhuru. Kwa sababu nilichoka sana, kwa hiyo niliambia guide yangu turudie tafadhali.
Hapa imetosha.
Imetosha kwa sababu nilifikiri hapa ni Uhuru.
Ndio umeshafika, kumbe bado. Na ilikuchukua muda gani? Siku ngapi mpaka kufika hapo ulipoishia?
Siku 6.
Siku 6.
6.
Na kurudi?
Kurudi pamoja na kurudi. Kupanda imechukua siku 5, kurudi siku moja tu.
Kupanda ndo kazi kweli kweli.
Ndio.
Lakini hongera sana kwa sababu kuna wengi tu hata hapo ulipofikia hawajaweza. Nikiwemo mimi sijawahi panda. Kwa hiyo umenipa challenge.
Twende pamoja baadaye.
Mungu akijalia.
Mungu akipenda.
Panahitaji moyo lakini na ujasiri. Okay, sawa. Una channel yako ya YouTube ambao mimi ndio nimekufahamu huko. Mimi sikukufahamu kupitia Instagram. Nilikuwa napita siku moja nikaona channel yako, nikasema wow, nikaangalia video yote ukiongea Kiswahili, nikasema huyu Ushindi inabidi nimtafute. Ndio maana nikatafuta Instagram yako nikaku-DM.
Ndiyo, nakushukuru sana.
Yeah.
Unajua, Frederick, niliuliza kuhusu wewe.
Naam.
Kuna mtu mzuri mmoja anaitwa Mika, anaishi Korea.
Mika Chavala rafiki yangu.
Unajua? Yeye anaishi Korea, yeye ni rafiki yangu.
Oh, okay.
Kwa hiyo nilimuuliza kama unamjua Patrick au SNS. Nilipouliza yeye aliniambia Patrick ni legend. Wewe unaweza kuamini Frederick. Yeye ni mwaminifu sana. Kwa hiyo nilifikiri, wow, mimi nina bahati nzuri, nashukuru Mungu. Kwa hiyo nilijibu ya message yako.
Oh yeah. Oh.
Nakushukuru sana legend.
Na kushukuru na mimi nimshukuru Mika pia kwa kuniongelea vizuri kwako, kwa sababu otherwise angeweza kuambia vyovyote.
Yeye anataka kuwa kama wewe.
Oh yeah, nafahamu hilo.
Wewe ni role model.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo.
sawa.
Asante.
Kuhusu channel yako, kwa hiyo unakuwa unaweka unafanya kwa Kiswahili tu?
Nilianza kuchukua video kwa ajili ya kufanya mazoezi ya Kiswahili kwa sababu muda mengi imepita.
Mm.
Kwa hiyo nilitaka kuongea kwa Kiswahili kwa sababu katika Korea siwezi kuongea kwa Kiswahili bila pamoja na Mika.
Kwa hiyo nilitaka kufanya mazoezi.
Hey, yeah.
Kwa hiyo nili upload video yangu, watu wengi wa Bongo ni walimu wangu. Kwa hiyo wamenifundisha, hata nikikosea wanajulisha.
Mm.
Ni miezi miwili ni sawa kama hivi. Kwa hiyo nataka kufanya mazoezi na washukuru sana.
Haya,
Aha. Sasa nitakachofanya nitaiweka link ya channel ya Ushindi kwenye description ya video hii. Subscribe kwenye channel yake inaitwa Ushindi Park. Anaongea, anafundisha Kikorea kwa Kiswahili na kukupa story nyingi mbalimbali. Ni channel nzuri sana.
Asante sana.
fanya hivyo. Naam. Watu wengi watakuja. Naam.
Wakitembelea
Mm. Eh. Naam, naam.
watarajia wataweza kujua kuhusu utamaduni wa Korea
Ehe. Mhm.
na wataweza kujua Tanzania kwa mtazamo wa Mkorea.
Ehe.
Halafu wataweza kujifunza Kikorea. Hata mimi ni mwalimu mzuri.
Oh,
Nitawafundisha kwa bidii Kikorea.
safi, safi sana.
Safi sana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kusubscribe and watu wengi sana watakupenda kupitia interview hii kama walikuwa wakufahamu, na wengi watakuja kufuatilia zaidi.
Asante sana. Nitafurahi sana baba. Nakushukuru sana kwa fursa nzuri.
Karibu, karibu sana. Sasa Watanzania wanapenda sana series za Kikorea. Nyumbani kwangu kwa mfano, mimi nyumbani kwangu nina mdogo wangu wa kike ambaye hasikilizi mziki mwingine zaidi ya mziki wa Korea
Ah, kweli?
kabisa, yani.
Nimefurahi.
Na pale juu kwenye simu yake amemweka member wa BTS anaitwa V.
Wow.
Anampenda, nasikia anapendwa sana huyu V.
Hata mimi najivunia sana wao, najivunia wao kwa sababu wanatangaza kama Korea, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo napenda sana, wana tabia nzuri sana hata.
Yeah. Oh.
Lakini kwa mimi, mimi ni sio feni kubwa ya wao.
Okay.
Nafikiri mimi napenda Diamond zaidi na BTS.
Unamkubali Diamond kuliko BTS? Safi sana, safi sana.
Kwa hakika.
Basi hapo nimeamini kama Diamond kawashinda BTS kwenye moyo wako, basi kweli unapenda mziki wake.
Ndio, nitafurahi. Lakini napenda wote.
Okay.
Ukumbuke, napenda wote, lakini napenda Diamond zaidi kidogo.
Oh, okay. Okay. Aha. Aha. I see, safi sana. Sasa nataka utufundishe Kikorea kidogo tu, maneno haya machache. La kwanza nataka kujua nikimwambia mama yangu, baba yangu, mke wangu, mpenzi wangu nakupenda sana, namwambiaje?
Nakupenda katika Kikorea ni 사랑해요. 사랑해요.
Sarangheo ni L ama R? Sara.
사랑해요. 사랑해요.
Sarangheo.
Katika Korea hakuna tofauti ya R na L. Kwa hiyo kama nusu nusu.
Oh,
사랑해요.
ah.
사랑해요.
Sarangheo, sarangheo.
Ndio.
Okay.
Unaweza vizuri baba, hongera. Wewe mjanja pia.
Asante, asante. Sarangheo hiyo imekaa tayari. Okay.
사랑해요. Ndio, 사랑해요.
Sarangheo. Nashukuru ama asante.
감사합니다.
Asante.
감사합니다. Asante ni 감사합니다.
Kamzamida. Kamzamida.
Ndio, nakumbuka vizuri. Au kwa rafiki unaweza sema 고마워,
Oh, kumawa.
고마워, 고마워, 고마워 ni kwa ajili ya rafiki.
Aha. Rafiki. Ah.
감사합니다 ni kwa ajili ya wazee au wakubwa. Ni tofauti katika Korea.
Okay. Oh, okay.
Asante.
Nyingine ni mawa, hii ni kuambia vijana wenzangu.
고마워.
Haujambo?
Haujambo ni kama 안녕.
Ah, anyao.
안녕. Ndiyo, tuna shake hands kama 안녕.
Aha. Ah, hivi. Aha.
Au kwa ajili ya wakubwa 안녕하세요.
Ah, unainamisha kichwa.
Kama hivi. 안녕하세요. Kunza mwili kama hivi. 안녕하세요.
Lakini kijana mwenzangu
안녕.
anya. Aha.
Kwa ajili ya kijana.
Okay.
안녕.
Hiyo imekaa. Nisamehe, I'm sorry. Nisamehe.
미안해요.
Mianeho.
미안해요. Ndiyo, vizuri. 미안해요. 미안해요.
Mianheo, mianheo, mianheo.
Ndiyo, vizuri sana. Wewe kama Mkorea.
Ah.
Najisikia kama naongea wa kijana Mkorea.
Ah. Kweli kabisa. Basi kichwa hicho kikubwa kwa sifa hizi. Nashukuru sana.
Sawa.
Aya, ya mwisho kwa leo, nimekukumbuka sana. I miss you.
Ni nzuri. Maneno, neno nzuri. 보고 싶어.
Puku?
보고 싶어요.
Puku.
보고 싶어요.
Pukushipayo.
보고 싶어요.
Pukushipayo.
Ninakukumbuka. 보고 싶어요.
Aha, pukushipayo.
보고 싶어요.
Aha.
Ndiyo.
Safi.
Wasichana watafurahi sana wakisikia.
Ah,
보고 싶어요. Itakuwa nzuri.
pukushipayo. Ah.
Oh, nzuri, vizuri.
Mwisho lazima uvute kidogo. Uvute, uwe na mkia kidogo. Pukushipayo. Si ndio?
보고 싶어요.
Usikate haraka, si ndio?
Ndiyo, usikate kwa haraka. Ni muhimu. 보고 싶어요. Kama hivi.
Ah, uende mbele kidogo. Okay.
Wewe mjanja.
Kuna neno kwenye series za Kikorea huwa nalisikia mara nyingi, na mara nyingi huwa nawatania wale ambao wanapenda, hasa huyu mdogo wangu, wanasema pashimida. Maana yake nini?
반갑습니다. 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 반갑습니다.
Ni nini?
반갑습니다. Ni nafurahi kwa kukutana.
Ah.
Nimefurahi kwa kukutana.
Oh.
반갑습니다.
Pangapsmida. Okay, kumbe ndio inasemwa hivyo.
Ndiyo, unaweza. 반갑습니다.
Ah.
Nafurahi kwa kukufahamu au kukutana kama hivi.
Oh. Wow, basi hayo maneno sasa hivi sasa nitairudia vizuri hii video baadaye, yatakaa vizuri zaidi.
Sawa, nitachukua video kwa ajili ya wewe.
Naamini pia watu wengi watajifunza mawili matatu
Itakuwa nzuri.
kwenye somo hili.
Vizuri.
Una lipi la mwisho ambalo ungependa kuwaambia watu ambao watatazama interview hii?
Mimi napenda Tanzania sana, halafu nataka kutambulisha kuhusu Tanzania kwa ajili ya Wakorea. Hata nataka kutambulisha Korea kwa ajili ya Wabongo. Halafu nikienda Tanzania tena nataka kufundisha watoto, halafu nataka kupa maendelezo ya elimu. Kwa hiyo sasa hivi nafundisha watoto, hata sasa nimeendeleza elimu yangu. Kwa hiyo Mungu akipenda nataka kurudi.
Yeah.
Kwa hiyo niombie kwa Mungu, ndoto zinatimia.
No. Yeah.
Dream will become true.
Oh, I see. Mimi nimefurahi sana Ushindi kuongea na wewe leo. Naamini pia utapata marafiki wengi sana baada ya hapa.
Asante sana, nitafurahi, napenda Wabongo sana.
Na wenyewe watakupenda zaidi ambao walikuwa kufahamu, na sisi ambao tunakufahamu tayari tunakupenda pia.
Asante.
Basi
Nafikiri mimi bahati nzuri, nina bahati nzuri. Nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana. Nikutakie usiku mwema sasa, maana ishafika saa 3 sasa hivi huko.
Hata wewe mchana nzuri na Jioni nzuri.
Asante sana, tutaonana siku nyingine.